Karibu katika darasa letu linalojulikana kama darasa huru la Injili, na katika darasa hili tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu imani yetu ya Kikristo. Na leo tunaendelea na somo letu ambapo kabla ya kuanza ni kushauri tu, kwa kuwa wewe ni mwanafunzi wangu sasa, basi hakikisha kwamba unakuwa na notebook, daftari au na kalamu ili kuweza kuchukua vitu vya muhimu, kwa kuwa muda ni mfupi sana, dakika 10 kutoa ujumbe na ueleweke naweza ikawa ni shida, wakati mwingine nitakuwa naenda kasi, naomba radhi. Lakini ukiwa na notebook na kuandika itakusaidia kuweza kufuatilia kama watu wa Beroya ambao hawakumsikia tu Paulo, walisikia na baadaye wakafuatilia kwamba alichokisema Paulo ndivyo kilivyo. Na tunapinga sana watu kuchukua mafundisho kama dodoki, kunyonya mafundisho kama dodoki. Hapana. Katika kanisa zamani hizi kuna uovu mwingi, manabii wengi ni wengi wa uongo. Sasa hakikisha kinachosemwa unakifanyia kazi, uone kama ndivyo kilivyo kwenye Biblia, na Roho Mtakatifu akusaidie. Sasa tunaendelea na somo letu leo, tunaingia siku ya tatu au sehemu ya tatu, umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Leo ikiwa ni siku ya tatu, na hapa tukitaka sana kufuatilia tabia na sifa za Roho Mtakatifu. Ukimfahamu mtu sifa, utampenda. Ndio maana hata ukitaka kuolewa na mwanaume au kuoa mwanamke, unafuatilia tabia na sifa zake, zikikuvutia ndipo unaweza ukaoa. Mimi nakuhakikishia, ukimfahamu Roho Mtakatifu sifa zake na tabia zake, utamtafuta tu. Ni mtamu Roho Mtakatifu, ni mzuri, huwezi ukamwacha, maana ni msaidizi tuliyepewa. Lazima tumjue, tumfahamu, ili aweze kufanya kazi ya kutusaidia katika kanisa, ili kulileta kanisa katika uhai unaotakiwa. Sasa hapa nazo sifa kadhaa, ziko kama 13 hivi, sijui kama nitamaliza zote. Pale nitakapoishia nitakuachia kama assignment, utazitafuta na utazifanyia kazi. Lakini sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu, yeye, lakini nimesahau ule mstari wetu tunaoanza nao siku zote, si ndio? Wakolosai ngapi? 1 mstari wa ngapi? Wa 13. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bado tuko huku tulikohamia. Tumepewa Roho Mtakatifu. Tunajifunza vitu mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu ambaye ni muhimu sana. Sasa leo siku ya tatu, sehemu ya tatu, tunajifunza sifa zake na tabia zake. Tabia ya kwanza ya Roho Mtakatifu inaitwa omnipotent. Omnipotent. Hii ni tabia ya Roho Mtakatifu na sifa ya Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Zote. Roho Mtakatifu tu, Biblia maandiko yanavyotuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu zote, ina maana ana nguvu zote. Na kizuri zaidi, anapoingia ndani yako, anaingia na nguvu zote. Usiwe na wasiwasi. Ndio maana Ukristo ni imani ya hatari sana. Ukiipata ina msaada, ina msaidizi, hujabaki peke yako, una uhakika kwa kuwa lilivyo neno ndivyo lilivyo, zilivyo ahadi za Mungu ndivyo zitakavyotimia na zitatekelezwa. Roho Mtakatifu anakusema ndani yako na anakusaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Na ukisoma katika Biblia ya Kiswahili unakuta neno nguvu limetajwa tu, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kigiriki neno nguvu linaonekana nguvu za aina tano ambazo Roho Mtakatifu ameingia nazo ndani yako. Nguvu tano ambazo Roho Mtakatifu ameingia nazo zote. Anazo nguvu zote, anazo nguvu nyingi, lakini zinazotajwa kwenye Biblia alizoingia nazo ndani ya mtu aliyeokoka ni tano. Nguvu ya kwanza inaitwa dunamis. Hii ni nguvu kubwa ya miujiza. Inaitwa kwa Kiingereza inaitwa power. Kwa Kiingereza inaitwa miraculous power, au inaitwa ability. Unapata ability fulani hivi ya kufanya miujiza. Kumbuka neno la Mungu linasema katika Marko, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maanake kila aliyeamini lazima hizo ishara ziambatane naye. Anafanyaje? Ni kwa ajili ya ishara, dunamis. Kazi ya pili, nguvu ya pili inaitwa exousia. Exousia kwa Kiingereza inaitwa authority. Authority ni mamlaka ya kiutawala ya kuamuru kama kiongozi. Sitaki, fanya.
Na Biblia inasemaje? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Unatumia nguvu ipi? Exousia, nguvu ya kiutawala. Shetani toka, achia. Lazima achie, kwa sababu exousia iko ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na neno linalotuongoza hapa, utasoma pale, utafuatilia, ni Luka 10:19. Nguvu ya tatu inaitwa Kratos au Krotos. Inategemea utakavyopenda kutamka. Mnamfahamu yule mchezaji wa Simba wa zamani, hili jina amechukua kule. Hii ni nguvu ya kiutawala. Hii ni nguvu ya kifalme. Unaongea kama mfalme. Kumbuka katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 anasema sisi ni ufalme wa miliki juu yetu ya nchi, sisi ni ufalme, makuhani wa Mungu wetu na wamiliki juu ya nchi. Sasa tunatumia hizo nguvu za kiufalme. Lakini nguvu ya tano ni Isichus au Isikas. Hii ni nguvu ya uwezo wa ndani inayotupa misuli ya rohoni ya kustahimili changamoto na majaribu. Ni muhimu sana kufahamu hizi nguvu. Nguvu ya tano inaitwa Energeia. Energeia hii naipenda. Hii ni nguvu kama umeme, inafanya kazi ndani. Inapatikana katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yetu iko nguvu itendayo kazi, inaitwa energeia. Imeingia na Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu. Kumbuka anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, anaingia na package ya nguvu za kukusaidia uweze kuwa mshindi. Ukimkosa Roho Mtakatifu umekosa nguvu. Ndio maana kanisa bila Roho Mtakatifu nguvu hamna, upako hamna, ikabodi. Mungu atusaidie tuweze kumtafuta Roho Mtakatifu. Hizo ndio nguvu tano ambazo anaingia nazo Roho Mtakatifu katika sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya Roho Mtakatifu ni omnipresent. Omnipresent. Omnipresent tafsiri yake Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Roho Mtakatifu yupo kila mahali, yupo popote kwa wakati mmoja. Anaweza kawa Marekani, Ulaya, Afrika, kwako, kwangu na kwa kila mmoja wakati huo huo. Ni omnipresent. Tunasoma hili katika Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi wa 9. Soma pako vizuri sana utaelewa. Lakini sifa ya tatu, Roho Mtakatifu yeye ni omniscient. Omniscient. Omniscient maanake Roho Mtakatifu anajua yote. Anajua ya Mungu, anajua ya kwetu wanadamu, anajua ya siri ya kwako, anajua hata zile dhambi unazofanya kisirisiri, anajua, anafahamu. Kwa kuwa anajua yote, anajua namna ya kutusaidia. Omniscient. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Hebu kasome nyumbani, utafanyia kazi. Sifa ya nne, Roho Mtakatifu ni mtakatifu na kazi yake kubwa ni kututakasa. Unakumbuka katika Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 16 kwamba tunatakiwa kuwa watakatifu kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu. Na wapendwa wengi hawajui kwamba wao ni watakatifu. Unaweza kumuuliza mpendwa, wewe ni mtakatifu? Hapo anaangalia kulia na kushoto, nani anamtazama? Hapo anakataa, asema hapana, mimi sio mtakatifu. Sasa kama wewe kanisa, wewe uliookoka sio mtakatifu, mtakatifu ni nani? Wakati Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kila aliyeokoka ni mtakatifu kwa sababu neno la Kristo linakutakasa kila siku. Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kama neno unalisoma kila siku linakutakasa kila siku, kwa nini wewe sio mtakatifu? Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwa nini? Na kazi yake ni kukutakasa, kwa nini wewe sio mtakatifu? Lazima kukaa katika utakatifu, kujitenga na dhambi, kujitenga na dunia. Tunasoma hayo katika Warumi sura ya 15:16, lakini na Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 16. 5, Roho Mtakatifu anatuombea. Huu mstari mzuri sana, utasoma hapa vizuri nyumbani. Warumi 8:26 na 27 kwamba hatujui kuomba, lakini yeye hutuombea kwa kuugua. Na 6, anaongea. Roho Mtakatifu anaongea. Anaweza kaongea na wewe akakunong'oneza kitu ukaacha au ukafanya. Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 13:2. Lakini Roho Mtakatifu anahisia. Anahisia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unaweza ukamhuzunisha, Waefeso 4:30, anaweza ukamzimisha, Wathesalonike wa kwanza 5:19, anaweza akapenda, Warumi 15:30. Lakini 8, Roho Mtakatifu anatoa karama au vipawa.
Roho Mtakatifu anatoa karama au vipawa. Wakorinto wa kwanza 12:8 mpaka 11. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yohana 14:26. Yesu aliposema Roho Mtakatifu yeye atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Ukimkosa Roho Mtakatifu huna wa kukufundisha wa ndani, yule mwalimu wa ndani wa kukufundisha. Mahubiri yanapopita, unajua Roho Mtakatifu anakufundisha. Ndio maana kila mtu kanisani anaelewa kivyake. Mhubiri mmoja, neno moja, lakini kila mtu anatoka na ufunuo wake kutokana na jinsi Roho Mtakatifu anavyokufundisha ndani. Ukimkosa huyo mwalimu ndani, utakosa mafundisho. 10, Roho Mtakatifu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Warumi 8:16. Mungu akubariki. Muda wangu umekwisha, lakini Mungu akubariki, akutie nguvu. Mtafute Roho Mtakatifu. Kanisa bila Roho Mtakatifu limekwisha. Kanisa bila Roho Mtakatifu haliwezi kwenda. Kanisa bila Roho Mtakatifu ni chama kama vyama vingine. Hakuna nguvu, hakuna upako. Na kanisa linatambulika kwa upako, ishara na maajabu na miujiza lazima. Neno la Mungu linaenda. Injili ina miguu miwili. Ina neno la Mungu, miujiza. Neno la Mungu, miujiza. Ukihubiri neno, unaenda na mguu mmoja. Unaenda na mguu mmoja. Unatakiwa neno hubiri, miujiza ifanyike. Neno hubiri, miujiza ifanyike. Miujiza haiwezi kufanyika na neno huwezi ukafundisha lenye tija kwa Mungu bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, comment. Mungu akubariki. Kesho nayo ni siku, tutaendelea. Asante.